Kristo wa Zama za Injili, Julai 18. Tupate kuomba. Baba mwema, tunakushukuru kwa wasaa huu, tunakuomba utufundishe neno lako. Hili ni ombi letu kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Kristo wa Zama za Injili, Julai 18. Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tangu siku za Paulo hadi sasa, Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu amekuwa akiwaita Wayahudi na watu wa mataifa mengine. Mungu hana upendeleo, alisema Paulo. Mtume alijihesabu kuwa nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, kadhalika Wayahudi, lakini kamwe hakuacha kutambua fursa maalum za upendeleo ambazo Wayahudi walikuwa nazo ukilinganishwa na mataifa mengine, hususan kwa sababu wao walikabidhiwa maagizo ya Mungu. Injili, alisema, ni nguvu ya Mungu ya wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kama Myunani pia. Kwa kuwa ndani yake haki ya Mungu imefunuliwa kutoka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kutokana na Injili hii ya Kristo ambayo ni muhimu kwa Myahudi na mataifa, ambapo Paulo katika waraka wake kwa Warumi alisema alikuwa haionei haya. Wakati Injili hii itakapowasilishwa katika ukamilifu wake kwa Wayahudi, wengi watampokea Kristo kama Masihi. Miongoni mwa wachungaji wa Kikristo kuna wachache ambao wanaojisikia kuwa wameitwa kufanya kazi kwa ajili ya Wayahudi, lakini kwa wale ambao wamepitwa mara nyingi, kadhalika kwa wale wengine wote, ujumbe wa rehema na tumaini katika Kristo umefika. Katika utangazaji wa mwisho wa Injili, wakati kazi maalum inapaswa kufanywa kwa ajili ya matabaka ya watu ambao mpaka wakati huu walikuwa wamepuuzwa, Mungu hutazamia wajumbe wake wawe na mipango maalum kwa ajili ya Wayahudi ambao wanakutana nao katika sehemu zote za ulimwengu. Wakati maandiko ya Agano la Kale yanapowekwa pamoja na maandiko ya Agano Jipya katika kueleza kusudi la milele la Yehova, hili litakuwa kwa Wayahudi walio wengi kama pambazuko la uumbaji mpya, ufufuo wa roho. Wanapomwona Kristo wa zama za Injili akionyeshwa katika kurasa za maandiko ya Agano la Kale na kutambua ni kwa uwazi kiasi gani Agano Jipya hufafanua Agano la Kale, akili zao zinazolala usingizi zitaamshwa na watamtambua kama Mwokozi wa ulimwengu. Wengi kwa imani watampokea Kristo kwa imani kama mkombozi wao. Kwao yatatimizwa maneno, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana wa kwanza mstari wa 12. The Acts of the Apostles ukurasa wa 380 381. Katika somo la leo tunatolewa wito tuwaeleze watu habari za Kristo na kumfunua kutoka katika maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tafakari zaidi, ni jambo gani ambalo ninalo linafanana na lile ambalo Wayahudi walikuwa nalo, naweza kulitumia kama daraja la kushiriki nao ukweli wa Biblia kuhusu umasihi wa Yesu? Na tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa kusikia neno hili. Ututangulie, tunakuomba katika majukumu yetu na katika utekelezaji wa neno hili na maagizo haya ya kumueleza Kristo katika umasihi wake kwa watu wengine kutoka katika maandiko ya Agano Jipya na Agano la Kale. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.